Sisi wanayanga kwanza, wanaposema Simba tishio, inategemea timu ambazo amekutana nazo. Sawa. Ukiangalia mechi ambazo amecheza mechi 5, lakini asilimia kubwa amecheza na vibonde. Timu ngumu amekutana nayo ni Mtibwa na akatoa draw. Kwa hiyo sio timu tishio. Inapata nafasi ya kucheza vizuri kwa sababu wanakutana nao uwezo ni duni. Kwa hiyo tarehe 18 naamini kabisa, yani naamini na nina uhakika kwa Yanga hii Simba hachomoki. Simba hachomoki kwa sababu kwanza najisifia ukuta ambao tulionao. Lakini pia naona sasa tumeanza kuwa pamoja, japo kocha ameondoka, lakini timu imeanza kupata ule muunganiko. Na kwa sababu yuko kocha msaidizi aliyebaki, hata mwalimu mpya atakayekuja atachukua baadhi ya vitu kutoka kwa mwalimu msaidizi na watafanya kitu kizuri baadaye. Juzi ndio tumeshinda goli 3. Tulikuwa hatuna chemistry, ule muunganiko wa timu ulikuwa haupo. Lakini mechi ya juzi tumeanza kuonyesha muunganiko wa timu. Lakini kama mwanzo nilivyokuambia kwamba tuna beki imara ambaye mpaka sasa hivi katika mechi ambazo tumecheza tumefungwa goli moja tu. Kwa hiyo hilo linanipa uhakika na matumaini makubwa ya Yanga kufanya vizuri. Sisi hatujachemka. Wewe unaonaje mtu kama kaoa mke wake alafu akamtimua, unasema kachemka kumtimua mke wake? Usiingilie mambo ya watu ya nyumbani bwana. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mwalimu yule alikuwa ameshindwa kufanya ule muunganiko wa timu kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Ukiangalia ushindi wetu wote ambao tumeupata, kila ushindi tuko tunaupata kwa mchezaji binafsi, yani kwa zile ubora, yani kwa ule ubora wa timu wa mchezaji mmoja mmoja, sio chemistry. Kwa hiyo nachoamini, kwanza tunaye muda wa kupata kocha mpya, tuna wiki 2 kabla hatujakutana na Simba. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi utatangaza kocha mwingine siku 2 hizi. Kwa hiyo anaweza kawa na siku 10 za kujiandaa, zinatosha kabisa kwa kocha mzuri. Kwa hiyo ndio maana napata matumaini kwamba Yanga tunakwenda kuua mnyama.
Ninajivunia kuwa shabiki wa Yanga. Na kuhusu mchezo wa tarehe 18 dhidi ya watani wetu, ni mchezo kama michezo mingine, kama tunacheza na Coast, tunacheza na Mtibwa, tunacheza na Kagera Sugar, mchezo wa kawaida. Sema unakuwa na pressure kwa kutokana na kwamba ule ni wapinzani wa jadi au watani wa jadi, sawa? Ila nina 98% ule mchezo nashinda. Na 2% nauachia mchezo wenyewe. Sawa? Kwa sababu kila kitu kipo pale. Wachezaji wa kila aina wote ninao. Kinachonipa jeuri kwa nini niseme hivyo kwamba nitashinda, kwa sababu nilikuwa na wachezaji wabovu ambao nimeweza kutimua zaidi ya wachezaji 16 na nikaweza kuchukua pointi 4 kwa Simba, ambayo ni Simba huyu huyu ambaye ameboresha boresha tu kwa maboresho madogo madogo tu. Sawa. Kwa hiyo nina uhakika 100% nitamshinda mnyama ni kwa sababu ya wachezaji nilionao. Nina ukuta safi, ukuta bora kitaifa. Ina maana toka nimecheza mechi zangu 5 nimeruhusu goli moja. Umeona? Ni ukuta ambao unakaba kila aina ya design, mpira wa juu, wa chini, wa katikati, popote pale unakaba vizuri mno. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo. Alafu nina viungo mahiri mno makini ambao wanajua kuendana na aina ya wachezaji watukutu ambao wako Simba pale, ambao wameshindikana kwa hawa wachezaji wadogo wadogo ambao ni wadhaifu. Kwa hiyo bado na safu yangu ya ushambuliaji ambayo imesheheni watu wengi sana wenye ubunifu mkubwa mno. Kwa na hakika 98% nitashinda na nitachukua pointi 3 muhimu pale kwa Simba. Swala la kocha ni swala la viongozi wangu. Lakini binafsi kama mimi, Yanga imesajiliwa kwa thamani ya bilioni 2.5. Sasa tuna wachezaji ambao wana yani kimpira wako juu mno, professional. Sawa, tunategemea tuchezee mpira mzuri kuanzia golini mpaka golini tunapata matokeo. Yanga sio kutegemea kona na foul. Umeelewa bana? Tunataka kandanda safi, chemistry.